Mavambo ni mchezaji mzuri kwa upande wa Simba. Mimi kama shabiki wa klabu ya Yanga, mimi sio Yanga jamani, nielewane. Mimi kama shabiki nimetamani kuwa na mchezaji kama Mavambo. Hao watu wanaosajili kupitia timu ya Yanga wanaona kuliko mimi, na ndio maana kiongozi wetu ambaye ni rais wa timu ya nani wa klabu yetu Engineer Hersi Said ameleta wachezaji bora kwenye timu yetu. Kuna wachezaji wanaodumu kwenye nchi, hakuna hata mwanahabari mmoja alitarajia kwamba mchezaji huyu atakuja kucheza hapa. Lakini ungwana, uwezo na akili za Engineer Hersi zimefanya Stephane Aziz Ki kuwa kwenye timu yetu. Zimefanya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka miongoni mwa wafungaji bora kwenye bara la Afrika, yupo kwenye klabu ya Yanga. Yupo Pacome Zouzoua, wapo kina Dickson Job, tulikuwa hatuwafahamu hawa.
Sasa ni zamu ya Mavambo
Mimi kwa mapenzi yangu, Mavambo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye leo kesho natamani acheze kwenye timu yangu. Mimi sio Yanga, tuelewane jamani. Mimi Mavambo. Alafu nikwambie, jana nimeangalia mechi ya Simba. Kuna kitu kingine pia nimekiona.
kwa Simba Sports.
Kuna kitu chengine pia nimekiona. Lazima watu waelewe. Kama ninavyosema mpira ni mchezo wa wazi, basi watu waangalie mpira. Kuna mwanaume mmoja jina lake simjui, anavaa jezi namba 13.
Huyo Ateba huyo. Kawaje?
Anapata nafasi sifuri, anafunga goli moja.
Sifuri.
Hey.
Sasa huyo Dube.
Simzungumzii Dube.
Ah, sawa.
Namzungumzia mchezaji wa Simba anovaa jezi namba 13, jina simjui.
Ateba, Ateba, baba Ateba.
Ndio nifahamishe anaitwa Ateba.
Wewe taja, mimi nitakwambia.
Mimi nimevutiwa sana naye.
Kaongezeka.
Unajua, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake. Ateba mechi ya kwanza alicheza mechi ya shirikisho, nani mechi ya kirafiki. Alifunga goli, sisi tukapiga kelele sana, amefunga goli offside. Kweli sio kweli?
Hilali pale. KMC sio mbali.
Hey,
Ulienda?
sikwenda. Sijawahi kwenda kuangalia mechi za Simba, niwe mkweli.
Ila kwenye TV unaangalia.
Kwenye TV naangalia. Alifunga goli juzi kombe la shirikisho. Mimi mwenyewe nilisema Ateba lile goli amefanywa back pass. Uzembe wa mabeki wa Al Ahli Tripoli ndio umemfanya Ateba kufunga lile goli. Lakini jana mwanaume kakusanya watu hawa, kaweka kamba.
Wanne. Yeye kaona wanne.
Amecheza dakika zaidi ya 60. Amepata nafasi moja, amefunga goli moja. Hawa ndio washambuliaji wanatakiwa kwenye hizi timu zetu.
Sema hapo umenyumbua kuliko hata Masatu aliyeongea kuhusiana na Ateba.
Masatu hajui mpira.
Ah.
Masatu anashikilia ushabiki.
Usimvunjie heshima mzee Masatu.
Yanga ikifanya vizuri anakanda, Yanga ikifanya vibaya yeye anakanda, lakini for sure nazungumza.
Tuliza mshono.
For sure nazungumza.
Mimi nipo.
Licha ya Ateba, lakini leo namuomba tena rais wa klabu ya Yanga, namuomba tena rais wa klabu ya Yanga, kama akimshindwa kumchukua Ateba, atuletee mchezaji zaidi ya Ateba.
Kwani nyie Simba mnawataka nini? Mmeanza na Kagoma pale fitna, mmenyamaza. Wewe umeibuka na la Fernandez limeenda limekupopoa. Sasa hivi tena unamtaka Ateba.
Ndio
Tafsiri yake ni kwamba Simba iko vizuri sasa.
Simba inacheza vizuri.
Inakupa changamoto kwenye marathon za
Jafeti, kitu ambacho mimi sivutiwi na Simba ni kushinda tu. Bas, lazima nieleweke. Kitu ambacho mimi sivutiwi kutoka kwa Simba Sport Club ni kushinda.
Lakini mpira mzuri.
Lakini kwa performance yao mimi kama mdau wa spoti lazima niwapongeze. Si ndio? Hey, Simba imecheza vizuri lakini sijavutiwa kwa ushindi wao kwa sababu Simba ni mpinzani wetu. Akiendelea kushinda hivi atatupa uwalakini. Niliwahi kusema kwa namna Simba ilivyosajili, niliwahi kusema maneno kwa namna Simba ilivyosajili, na hakuna timu yoyote duniani iliyosajili wachezaji 10 plus ikapambana kushika ubingwa. Lakini kwa Simba hii kuna uwalakini.
Rasasi.
Hey! Kwa Simba hii inapata uwalakini. Performance nzuri, lazima mimi niseme. Mimi kuna watu zaidi ya milioni 20 wananiangalia. Kuna watu wanaamini kwamba mimi ni mtu wa spoti. Nikija nikisema Simba icheze vizuri kwa performance yake anaonyesha, mimi nitaonekana mnafiki. Kesho na kesho kutwa watu watasema mimi naimba tarabu.
Na tayari ushakuwa mnafiki kwa wanayanga, wanaona kwa nini unasifia Simba?
Uelewa, wakasoma historia.
Kuna miaka ya zamani kuna mchezaji alikuwa anaitwa Miss Gagarino Magomeni hapo. Mchezaji wa Simba ilikuwa akipita Magomeni, wana Yanga wanasimama wanampigia makofi. Ga ga. Wao walikuwepo.
Chembela alikuwepo kipindi hicho.
Kakuwepo huyu.
Na yeye alikuwa anapiga makofi.
Hey, hawa watu wa Simba kwani walikuwa wasifia watu wa Yanga?
Sasa kwa nini Kwa nini Chembela asifii?
Kwani unadhani, ngoja. Kwani unadhani lile jina la kompyuta alipewa mzee Manara kapewa na watu wa Simba lile? Nenda kamuulizeni mzee Kibadeni.
Mputa.
Hey, kwa nini Manara tulimpa jina la kompyuta? Kwa nini Manara tulimpa jina la kompyuta? Kwa sababu ya uwezo wake uwanjani.
Kwa namna ulivyoongea, tafsiri ya haraka inaonijia kichwani ni kwamba uelewa wa wanastesheni kwa upande wa Young Africans ni mdogo.
Uelewa wa Tanzania wengi kwenye swala la kimpira hauelewi. Msimu uliopita kuna mashabiki wa Simba kwa wanawapongeza kina Aziz Ki. Kweli sio kweli?
Sahihi.
Kuna wengine kwa wanawadharau wale. Kuna wengine kwa wanaita mamluki wale watu wa Simba wanawasifia kina Aziz Ki. Lakini nani atasimama hadharani kusema Aziz Ki hajui mpira? Sema Pacome Zouzoua hajui mpira. Au Clatous Chota Chama hajui mpira.
Sterling.
Tunakwambia kisha kwa mzee.
Si ndio? Hey.
Unamuingiza Salum kwenye mfumo.
Si muingizi mtu yoyote mwenye kujua mpira. Unajua kuna mdau wa mpira, alafu kuna shabiki wa mpira. Mimi nasimama pande mbili na udau.
Ushabiki na udau.
Kuna nyakati inapokuja swala la nani la ushabiki, mimi Simba hata ishinde goli 10 nitaikandia.
Kama Masatu.
Haya, tusalie hapo hapo kwenye udau wa mpira, alafu tukaangazie game ya Ken Gold na Young Africans.
Sijaridhishwa na performance, hususan dakika 10 za mwisho. Yaani Jafe, tena kupitia wanahabari, nendeni mkawaambia viongozi wetu, hakuna mtu aliyotoa wazo baya. Hakuna mtu ambaye aliotoa wazo baya kama kuwashauri Yanga kwenda kwenye uwanja wa kufanya mazoezi KMC.
Kuna nini?
Tangu tumekwenda KMC mpaka leo tucheze vizuri.
Imani gani hapo inaingia?
Utajua wewe. Utajua wewe. Lakini mtu alotoa wazo sisi tukafanya mazoezi KMC ndio ametuondoa sisi kwenye mfumo. Leo tunacheza na Ken Gold, dakika 10 za mwisho tunatamani mpira uishe.
Wana Yanga.
Ni Mungu tu ametupangia tushinde ule mchezo.
Kudra zake.
Basi.
Ila ilikuwa
Lakini wale jamaa walikuwa wanakomboa lile goli.
Goli ile la Baka kumbe ilikuwa offside.
Clear goli.
Clear goal.
Hakuna offside. Na sidhani kama tulishai kufunga goli offside sisi Yanga. Jana kuna goli limefanyika la offside. Mbona uniulizi?
Asi tunaenda taratibu, maana umeanza kwa kuwasifia, sasa tunaenda taratibu.
Hakuna mtu alotukosea kama yupo mwana Yanga alotoa wazo sisi kwenda kufanya mazoezi KMC. Yaani naamini mimi, naamini kuna watu wameondoka na nyao za wachezaji wetu. Naamini.
Kapeti. Nyayo zilibaki.
Naamini. Sisi sio kucheza vile.
Ile sio Young Africans unajua wewe.
Mimi ninavyoamini.
Chama ndani, Aziz Ki ndani.
Hey, alafu tunacheza vile.
Maxi Mpia Nzengeli yupo.
Wote Dube yupo.
Hivi ile si ndio first 11?
Ndio ile ile.
Kwa marathon ni nzito sasa hivi.
For sure kabisa. Tu mimi naweza nikasema hadharani, hakuna msimu ambao ligi ni ngumu kama safari hii. Na moja ni kwamba wenzetu tuliwapigia kelele sana. Wenzetu tuliwakosoa sana. Wamekwenda kukaa chini, wametusikiliza kero zetu, wamesikiliza kelele zetu, wamekwenda kufanya maboresho. Simba hivi sasa, Simba hivi sasa, nairudia mara tatu, Simba hivi sasa kiukweli mimi binafsi naridhishwa sana na performance yao. Sana.
Unaridhika
sana na performance yao. Usitake kulazimisha kwamba nizungumze kitu ambacho kwangu mimi hakipo akilini. Nimeona kwa macho yangu namna Simba inavyocheza, nimemuona Mavambo kwa macho yangu anavyocheza, nimemuona Ateba kwa macho yangu alivyocheza, na mimi nasema mnyonge mnyongeni haki yake.
Mpeni.
Mnyonge mnyongeni haki yake.
Sasa hii ni zamu ya wana Simba, si ndio?
Sitaki kuamini hilo. Sitaki kuamini hilo. Sisi tuna kikosi bora, isipokuwa sisi spirit ya upambanaji kwenye timu yetu imepungua.
Inatokana na nini? Majina makubwa ya wachezaji ama ni nini?
Sitaki kukubali swali lako. Inawezekana michezo kuwa mingi, inawezekana kucheza karibu karibu, ndio imeshusha nguvu za wachezaji wetu, ndio imeshusha upambanaji wa wachezaji wetu, lakini sio faa. Hakuna kikosi bora kwenye bara la Afrika kama Yanga.
Na kinaongelewa.
Bara zima la Afrika hivi sasa linazungumzia ubora wa kikosi cha Yanga.
Bara zima.
Bara zima la Afrika.
Na ndio maana unaona stories zimekuwa kubwa, sijui poti 1, sijui poti nini, lakini nakwambia for sure, kama wachezaji wetu wakiamka, kama wachezaji wetu wakirudisha makali kama msimu uliopita, tunakwenda kucheza fainali ya CAF Champions League 24-25.
Hali ikiwa ndo hivi,
Tuna kazi kubwa ya kufanya.
hata robo mnaweza mkaichungulia.
Tuna kazi kubwa ya kufanya. Jafe, nisiwe mnafiki. Nisiwe mnafiki. Mimi naamini Mkude anaelewa Kiswahili fasaha. Mkude anaelewa.
Kiswahili fasaha.
Huu ujumbe uchukue waambie wachezaji wake.
Kwa Kiingereza sasa.
Hey. Kwa namna tunavyocheza kuna kitu sisi wana Yanga kimekosekana. Moja spirit. Sawa? Moja spirit. Kuna timu tumecheza nazo tumeshinda goli nyingi, lakini mimi bado sijaridhishwa na kiwango.
Haujaridhika.
Shehe, sisi hakuwa tunamkimbiza mtu dakika 90.
Sasa hizi bao 17 ambazo mmeondoka nazo mmefyeka kichaka, zenyewe zilikuwa vipi?
Ubora wa wachezaji wetu.
Imekuwaje ghafla?
Ndio maana nikakwambia hakuna jambo baya kama mtu alotoa wazo sisi tukafanya mazoezi KMC.
Mlifanya pale kabla ya mechi hizi za kimataifa na mkacheza vizuri. Why not?
Sisi wa Tanzania tunajuana Jafe. Sisi wa Tanzania tunajuana. Ndio maana nikasema tarehe 19 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sio mbali. Tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha tunamfunga Simba Sports Club.
Ni kazi kubwa.
Yaani hakuna kupepesa macho. Watakaochukia wachukie, watakaokubali wakubali, lakini hata vitabu vya dini vinatuambia msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Ila Dosa akasema kwamba na we ni mpenzi wake.
Kama tusipofanya kazi ya ziada, Simba atatusumbua mchezo wa tarehe 19.
Chembela, sikiza kwa umakini, utakuja kujibu hapa.
Kama tusipofanya kazi ya ziada tarehe 19, tutafanya kazi ya ziada sana kumfunga Simba Sport Club.
Idara zote unamuona kaimarika.
Mpaka kwenye mashabiki.
Yaani sio wachezaji tu.
Mpaka kwenye mashabiki. Hivyo unamsikia shabiki wa Simba sasa hivi anaibeza timu yake.
Kwa hiyo sasa hivi ni
Unamsikia shabiki wa Simba anamkosoa kiongozi wake.
sijasikia.
Kwa sababu wameshajipata. Siwaombei Mungu aendelee kushinda kwa sababu hatutokaa hapa kwenye vijiwe. Lakini naombea Mungu viongozi wetu wakae, wajitathimini, washtuke, kwa nini timu yetu, kwa nini timu yangu inacheza chini ya kiwango.
Mtashinda sana. Mtashinda. Lakini ndo game ya pili ujue,
Ndio, kwani Simba game ya ngapi?
ya tatu.
Tumetofautiana michezo mingapi?
Mchezo mmoja.
Tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini.
Chembela. Dosa huyu hapa mwanangu, mjukuu wako, kijana wako, ndugu yako.
Mjukuu wangu huyu mjukuu wangu. Huyu mjukuu wangu. Na unakumbuka Jafet, mimi ndo nilikwambia kwanza, kwa mara ya kwanza nilikwambia muoji huyu. Ulitaka kunioji mimi nikakwambia muoji huyu. Unakumbuka kwa mara yake ya kwanza. Akatae mwenyewe.
Nakumbuka.
Yeye mwenyewe anakataa. Mimi nani? Babu yake.
Mzee wa kibuyu.
Ehe, haya niambie.
Wewe msikia kijana wako, sasa wewe ulikuwa ufahamu kweli kuuliza mambo.
Ah, hivyo ulikuwa unasema Debora nani Mwenda?
Tokea hapa station ilikuwa ni simu ya ghafla mara baada ya taharuki iliyokuwa imetokea kwa wana Young Africans kwenda kwa mwanachama wao ambaye pia ni mwanachama wa Bandari kupitia kijiwe hiki cha stesheni kubwa hasa akishutumiwa kwa yeye kumsifia Debora Fernandes Mavambo, mchezaji anayehudumu katika kikosi cha Simba Sports, akiutaka uongozi wake ambao ni wa ngazi ya juu kabisa ya mwisho katika klabu ya Young Africans, rais amtazame kwa jicho la tatu na kumkumbusha kuwa ana mkataba wa mwaka mmoja, hivyo dirisha dogo lolote linawezekana. Yupo mzee Chembela ambaye alizungumza mengi, Salumu Nasoro ambaye amekosekana kwa sababu ya changamoto ambayo imemfika hii leo, lakini tupo kuyazungumza yaliyojili jana katika uwanja wa New Amaan Complex na hata yale yaliyojili pale kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. E bana Dosa, uwali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ijumaa tukufu leo kwa waumini wote wa Kiislamu ni siku ambayo tunaitumia zaidi kwa ibada. Mapema tutakapofika saa 6, dini yetu ya Kiislamu, dini yangu ya Kiislamu inaniambia acha shughuli zako, acha biashara zako, nenda kamwabudu muumba wako aliyekulea. Huyo ndio Mwenyezi Mungu mtukufu, na hicho ndo kitabu changu kitukufu ninachokiamini. Niambie ndugu yangu Jafe.
Ulipokea vipi taarifa nilokufikishia mara baada ya wanastesheni kufanya maamuzi ya kukupangusa kwenye nafasi yako ya makamu mwenyekiti wa tawi lenu hapa Wanayanga?
Kwanza tuliweke wazi, pengine labda kuna watu hawafahamu. Sisi hapa hakuna tawi. Hapa kuna mjumuiko watu wa Simba na watu wa Yanga hapa. Lazima watu tufahamu. Hapa hakuna tawi. Hapa kuna mjumuiko wa watu wa Simba na wa Yanga. Wana stesheni wote tunafahamika kwa utu wetu mmoja, wawe wa Simba wawe ni wa Yanga. Sawa. Lakini kwenye hili grupu la wana station yapo magrupu mawili. Kuna grupu la Yanga na kuna grupu la Simba. Na katika hayo hayo magrupu kuna kila grupu kina mwanachama kutoka tawi lake husika. Mimi ni mwanachama wa tawi la Bandari. Mimi ni mwanachama wa tawi la Bandari. Mimi nina mwenyekiti wangu wa tawi la Bandari na mwenyekiti wangu wa Bandari hayuko hapa. Kwa maana hiyo, kama palikuwa na taarifa, kama palikuwa na sitomfahamu yoyote kuhusiana na kufutwa wanachama, hilo jambo leo tarehe 27 nalikanusha rasmi. Sijafutwa wanachama. Mimi ni mwanachama hai wa tawi la Bandari na mimi ni shabiki na ni mwanachama wa klabu bingwa. Mimi ni shabiki na mwanachama wa timu kubwa nchini Tanzania, klabu ya Yanga African Sport Club. Niambie.
Umeongea sawa sawa, umeongea sawa sawa.
Umeliweka sawa? Chembela anasema umeongea sawa sawa. Kwa hiyo wamekufuta kwenye uadimini sasa, au huo makamu mwenyekiti ambao ulikuwa unauzungumza ni kwenye group la hapa station?
Siliwezi kulizungumzia sana hilo kutokana na mwisho wa kuripoti hapa ilikuwa ni siku ya Jumanne. Sitomfahamu zote hizo ambazo zilikuwa zinaendelea, nimezisikia, nimeziona na nimezifuatilia kwa ukaribu sana. Lakini yote kwa yote niseme leo ni siku ya Ijumaa, nimefika stesheni. Kama wana stesheni kupitia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga watakuwa wana kitu cha kunieleza, watakuwa wana jambo la kulifanya, basi walifanye leo ambao mimi mwenyewe niko sawa sawa. Kama kuna jambo wana stesheni kwa upande wa Yanga wanataka kulifanya kuhusiana kwamba wamenivua uadimini, wamenivua makamu mwenyekiti wa grupu la stesheni, mimi mwenyewe niko na mimi niwaambie, naendelea kuwasisitiza, uongozi ni kijiti. Kama wanaonekana mimi nimefika mwisho, mimi kwa mapenzi yangu, mimi kwa hisia zangu nimekubali kufikia mwisho. Huwezi ukawaongoza watu hao ikiwa hawana imani na wewe. Haya mambo yapo mpaka kwenye vyama vya kisiasa, mpaka maofisini. Ukiona huhitajiki, basi unatakiwa ufanyaje? Ukae pembeni. Na ukiona mtu kakwambia wewe hustahili kuongoza, kuna mtu amemuona anafaa zaidi kuliko wewe. Yote kwa yote niwashukuru sana wana stesheni, yote kwa yote niwashukuru sana wana grupu la stesheni kwa upande wa Yanga. Mimi nimehudumu kuwahudumia kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi nimejitoa kadri nilivyoweza. Kama mmeona sistahili, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nipo tayari kuvua jalada langu kuwa kiongozi kwa upande wa stesheni. Nipo tayari kuendelea kuipambania klabu yangu ya Yanga. Nipo tayari kuwa mdau wa spoti nchini Tanzania. Ndugu Jafe, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Niambie.
Hem, niambie umemtazamaje Deborah Fernandez Mavambo?
Mavambo.
Kwa nani kamzuia wewe? Mbona umekuwa hivyo?
Na jina kapewa AKA Mavambo.
Nani kamzuia?
Swali zuri na nimelifurahia. Nimelifurahia sana. Ukimtaja Mavambo unamtaja miongoni mwa viungo bora sana kwenye nchi yetu. Sana, sana. Sitaki kupepesa macho kwenye hili. Niliwahi kukwambia Jafe, mpira ni mchezo wa wazi.